Ila yaumiddin wa ba'd. Ewe mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, lakini ewe mpenzi wa Qur'ani, ndugu yangu, nikuhusie sana pamoja na kuhusia nafsi yangu. Mwezi mtukufu wa Ramadhani ni mwezi ambao kwa nukta ambayo tuliyokuwa nayo, muda sio mrefu wa Ramadhani itakuwa yenye kutuondoka, lakini mimi na wewe katika akili zetu na katika maisha yetu tujiulize, tumefanya nini na tumepata kipi katika mwezi mtukufu wa Ramadhani? Ikiwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama tunaelezwa katika hadithi iliyokuwa sahihi ambayo ni muttafaqun alayhi, anasema bwana mkubwa Abdullah ibn Abbas kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kana ajwada nnas, kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam alikuwa ni mwingi sana kupita watu wote. Wakati gani? Ajwad ma kana fi Ramadhan, kwamba Mtume ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani alikuwa ni mwingi wa kukithirisha yale ambayo yaliyokuwa mazuri, wa kutenda sana yale yote ambayo yenye kumpendeza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hebu nikuulize ndugu yangu, mpaka leo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani una jambo ambalo linampendeza Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala? Na je, limekutoa katika hatua moja kukupeleka katika hatua nyingine? Kwani Uislamu ni dini ambayo tumeletewa majambo kwa lengo la kututoa nukta hii kutupeleka katika nukta nyingine, na ndio maana Mwenyezi Mungu akatuletea mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ikiwa Bwana Mtume Muhammad alikuwa kana ajwad nas, kwamba Mtume alikuwa ni mwenye kupendeza sana katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwenye kufanya mengi katika mengi. Je, swala ya tarawih ndani ya Ramadhani umeidiriki? Kwa maana umeswali. Lakini je, tukiingia katika kumi la mwisho la itqu minan nar, la kuachwa huru na moto wa Jahannam, kuna qiyamu laili, masiku 10 ambayo Mtume alikuwa akisimama. Ndugu yangu, una mpango wa kusimama au huna mpango wa kusimama? Ili hali kila siku unalalamika hali zako zimekuwa ngumu, mipango yako haiendi, wengine husema wenye kutaka waume, wengine wenye kutaka wake. Kwa nini usisimame qiyamu laili kumwambia Mola wako Subhanahu wa Ta'ala? Na kumi hilo ndiyo kumi lenye baraka ambayo tunaelezwa kwa Mama Aisha kupitia maelezo ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume alikuwa akitoka nyumbani kwake akihamia msikitini katika kumi la mwisho. Nini? Alikuwa anakwenda kujikurubisha kwa lengo la kufanya ibada, akikaa kabisa itikafu ya kusema na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mimi na wewe brother, tuna nini? Ramadhani ndiyo hiyo inatukimbia. Kama tunampenda Mungu, lakini kama tunampenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ni tutakuwa haraka wenye kukimbilia yale yote ambayo yaliyokuwa mazuri kama alivyokuwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama. Wama alaina illa albalaghul mubin wal afwa minkum. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.